Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa. Sadio Mane akataa kupiga picha na pombe, kisa sheria za dini ya Kiislam haziruhusu. Hili likoje na limeenea sana katika mitandao ya kijamii? Nipo hapa leo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na kujuza ili uweze kujua ni nini hasa ambacho kilitokea, kwani katika mitandao ya kijamii imesambaa sana picha ikimuonesha Sadio Mane, star wa mpira duniani, akiwa na timu yake, wote wakiwa wameshika vinywaji vya pombe, lakini yeye akiwa hajashika. Mimi ni Hassani Yusuf. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu ambapo tunapokuwa tunaziweka. Dini ya Kiislamu ni moja ya dini zenye utaratibu wa aina yake katika kufanya mambo mbalimbali, taratibu ambazo zinapigiwa mfano wa kuigwa duniani. Juzi club ya Bayern Munich ilikuwa inasherekea kuingia mkataba na moja ya kampuni ya kutengeneza mvinyo nchini Ujerumani, ambapo wachezaji wote walijumuika na kupigwa picha ya pamoja wakiwa wameshikilia glass ya pombe hiyo. Jumla ya watu 31 wanaojumuishwa na wachezaji na wafanyakazi walijitokeza kwenye picha, lakini wawili tu hawakuwa na bia mkononi, Mane na mchezaji mwenzake mpya aliyesajiliwa Noussair Mazraoui, raia wa Morocco. Wote wawili ni Waislamu waaminifu na unywaji wa pombe ni haramu katika Uislamu. Wawili hao bado walikuwa na tabasamu na wanapaswa kupongezwa kwa kufanya juhudi ya kuzama katika utamaduni wa Bavaria. Mane aliketishwa mbele huku Mazraoui akisimama karibu na Jamal Musiala katika safu ya tatu. Mane ambaye ni mkereketo wa dini ya Kiislamu ana imani kubwa kwamba vileo vya aina yoyote ni haramu kulingana na mafunzo ya dini hiyo, na ndiyo maana alijitenga kabisa kushika glass yenye kileo hicho. Itakumbukwa kuwa mwezi Februari mwaka huu timu ya Liverpool iliposhinda taji la Carabao, wachezaji walisherekea huku video ikiibuka ya mchezaji huyo wa kimataifa wa Senegal akimkanya vikali mchezaji mwenza Takumi Minamino dhidi ya kummiminia kileo kimoja wakati wa kusherekea. Hii si mara ya kwanza kwa wanaimani ya Kiislamu kujitenga kabisa na vileo kulingana na mafunzo ya dini hiyo. Hii inaonyesha picha nzuri katika misimamo juu ya mambo ambayo kama Muislamu unayejitambua unaweza kuwa na msimamo pahala popote na wewe ukaeleweka na Uislamu wako ukaeleweka. Mimi ni Hassani Yusuf ambaye nimekusogezea kwa siku ya leo kuhusu stori ya picha inayotembea mitandaoni ikimuonesha Sadio Mane akiwa hajashikilia pombe huku wenzake wakiwa wameshika glass za pombe. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Allah akulipe kheri. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.